Karibu sana kwenye Black and White ya ZamaradiTV na mimi ni Stanislaus Lambert. Leo kwenye Black and White tunazungumza na kiongozi wa kisiasa ambaye amehudumu kwenye siasa kwa muda mrefu hivi. Amewahi kuwa Chama cha Mapinduzi na mwaka 95 akaondoka Chama cha Mapinduzi na kwenda Chadema. Chadema wakamwamini, wakampa nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama hicho mpaka ukatibu mkuu. Lakini mwaka 2015 wakati wa uchaguzi mkuu, chama chake kilipomweka Edward Ngoyai Lowassa kuwa mgombea urais, akatangaza kung'atuka ndani ya chama hicho na akaenda ughaibuni. Siku chache baadaye ikatangazwa kwamba bwana huyu ameteuliwa kuwa balozi. Ye mwenyewe anadai kwamba ubalozi aliupata kwa kupigiwa simu na hayati John Pombe Joseph Magufuli. Alikaa na uteuzi huo kwa muda kidogo mpaka pale ambapo Januari mwaka uliofuata akaja kuapishwa. Kwa hiyo aliteuliwa mwaka mmoja baadaye mwezi wa 9, lakini baadaye baada ya miezi michache ndipo akaapishwa kuwa balozi rasmi. Amehudumu nafasi ya katibu mkuu wa Chadema kama nilivyosema, lakini pia nafasi hizo za ubalozi, ni mseminari, na kingine cha zaidi ni rais wa bodi ya CCBRT. Si mwingine ni Balozi Dr. Wilbrod Peter Slaa. Tunashukuru kwa kutualika.
Karibuni sana nyumbani.
Asante sana. Na hapa ndo nyumbani kabisa.
Hapa ndio nyumbani kwangu, pamoja na kwamba nina nyumba Karatu pia.
Kwa hiyo ustaafu wako wote maisha yako hapa.
Hapa na Karatu.
Sawa. Hadhi ya ubalozi bado unayo?
Katika vyeo duniani ambavyo havifutiki ni ubalozi. Kinachotofautisha balozi anayefanya kazi ni kuwepo kituoni, lakini hadhi ya balozi haiondoki, na aliyeko kituoni atatambulishwa kwa balozi katika kituo fulani. Hiyo ndio tofauti pekee.
Sawa. Najua umeeleza mengi kuhusiana na historia yako, namna ulivyotoka Chadema, namna ulivyomkataa Edward Lowassa na kadhalika, na hatimaye ukaandika kitabu chako ambacho kinaitwa Nyuma ya Pazia. Maendeleo ya kitabu hiki, na je, unadhani umeeleweka?
Mimi nadhani nimeeleweka vizuri. Watu bado wanavisoma vile vitabu, wananipigia mara nyingi kunipongeza kwa hatua nilizochukua. Wako wanaomba ufafanuzi, lakini kueleweka kwa kitabu ni mchakato na ni imani, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yanatoka kwenye nafsi ya mtu, yanahusiana na aina fulani ya maisha, na in this case maisha ya siasa. Siasa ni imani.
Sawa sawa, siasa ni imani. Nimekuuliza swali hilo nikiwa nataka msingi wa kubaki kidogo kwenye nafasi ya ubalozi. Ulisema upo tayari kunyang'anywa ubalozi. Kwa nini ulisema kauli hii? Na nani unadhani anaweza kukunyang'anya ubalozi huo?
Katika nchi ambazo sio za kidemokrasia, waliokupa ubalozi wanaweza kukunyang'anya ubalozi kwa sababu mmetofautiana. Lakini katika nchi zenye demokrasia kutofautiana hakukufanya uondolewe ubalozi.
Tanzania si nchi ya kidemokrasia? Maanake umetamka hivyo ukiwa Tanzania ambayo tunaamini ni
Usisahau tuna experience ya miaka 5 ambapo tuna mmoja wetu ambaye alishanyang'anywa ubalozi. Kwa hiyo sio mara ya kwanza, na kutamka kwangu ni kutamka kitu ambacho tayari kilishatokea.
lakini hayo yalitokea kwenye utawala ambao wengi mlilalamika kwamba hakukuwa na demokrasia.
Ni sahihi, ndio maana nimesema katika nchi za demokrasia. Kwa hiyo kwa maana ya pale palipo na demokrasia hutanyang'anywa. Pale penye demokrasia unaweza kupiga kelele kadiri inavyowezekana, lakini cheo chako kitabakia pale.
Sijakuelewa bado Slaa. Kwa hiyo kutamka kwamba upo tayari kunyang'anywa ubalozi unamaanisha hapa nchini hakuna demokrasia?
Nilikuwa nimetishiwa kwamba anyang'anywe ubalozi ili kuninyamazisha, na mimi kama mwanasiasa aliyekomaa, anayejua haki zake, anajua kanuni za ubalozi, nikasema sitanyamazishwa na yeyote hata kama watanyang'anya ubalozi. Ndio msingi wa hiyo kauli. Hata kama nitanyang'anywa, wakitaka huo ubalozi kwa sababu wanataka kunitishia kwamba wewe ni balozi, kwa hiyo hutakiwi kutoa criticism dhidi ya serikali, Ndio nikasema chukueni ubalozi wenu.
Sawa. Ubalozi unakufaidisha vipi?
Haunifaidishi chochote kwa sasa hivi kwa sababu mimi kwa jinsi nilivyoingia siko kwenye mfumo wa serikali. Nilipostaafu, nimestaafu, nimepata pension yangu kwa muda niliofanya kazi. Kwa hiyo tokea nimestaafu mimi sifanyi kazi yoyote ya kibalozi.
Sasa unadhani ni kwa nini watu watake kuchukua ubalozi ambao kimsingi wewe haukunufaishi na wao wala hauwanufaishi,
Ni wasiofahamu wanadhani kwamba kuitwa balozi kuna kupatia chochote. Kwa hiyo ni kutokuelewa tu.
lakini pengine unakunufaisha unapokuwa kwenye safari za kimataifa, kupewa hadhi, kipaumbele?
Hiyo mimi kwa uzoefu wangu tu, kama ni mwaliko wa kitaifa hautegemei ile title. Nitaitwa kutokana na kazi yangu ambayo inajiuza, kutokana na uelewa wangu wa mambo mbalimbali duniani, kutokana na misimamo yangu mbalimbali, nitaalikwa. Na hata hapa sasa hivi naalikwa, sialikwi kama labda utaangalia si historia. Wenzako wanapokualika wanakuomba CV.
Sawa
Hata juzi tu nilikuwa kwenye mwaliko mmoja wa kimataifa, wanaangalia CV yako. Mwanasiasa wa muda mrefu, umefanya kazi SADC, umefanya kazi EU, kama mbunge wa EU, umekuwa mbunge wa nchi. Wanakualika kwa yale ambayo umeya achieve, umeyafikia.
sawa
Sasa hiyo huwezi kufuta, hata ukifuta title, hayo hizo achievement huwezi kufuta. Sifa yangu ya kisomo cha udaktari, hakuna mtu atakayefuta. Ile ni achievement ya kisayansi.
sawa. Nasema sifa yake ya kidaktari kwa sababu anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa. Dr. Slaa, hivi karibuni umekuwa ukizungumza sana na mambo ambayo yamekufanya uibuke kuzungumza ni mambo ya kitaifa, hususan swala la bandari ambayo tutalizungumza baadaye kidogo. Lakini kwenye mazungumzo yako wakati fulani uliibua waandishi wa habari na wakachukizwa na kauli zako. Ulisema kwamba wamekubali amri za mabwana zao. Kwa nini uliwaambia waandishi wa habari kauli hii?
Lambert, hata leo nairudia kauli hiyo hiyo, bado tuna waandishi wa habari wasiojitambua. Principle ya uandishi wa habari ni objectivity. Bahati mbaya sana katika introduction umesema ni padri
Wengine bado wanakuita hivyo.
mmoja ambayo hamfahamu ni padre wa kanisa Katoliki anafundishwa nini. Mawasiliano, uandishi wa habari, upashanaji wa habari ni sehemu ya mambo ambayo katika seminari padri anajifunza. Kwa hiyo unapomkuta padri wa kanisa Katoliki ukimweka kwa waandishi wa habari, yeye ni mojawapo wa waandishi wa habari. Na zile principles mnazojifunza shuleni za nadharia, na padri anakuwa amejifunza. Objectivity ni mojawapo ya principle kubwa. Ndio maana unatakiwa kila siku kwa hadithi, habari yoyote ambayo unaipata lazima ubalance.
Sawa
Maana yake nikimsema mtu hapa, kabla hujaitoa hiyo habari lazima umuulize yule mtu wa upande wa pili.
sawa sawa
Lakini principle ya pili ni kuwa objective, kutoa habari jinsi ilivyo.
sawa.
Uruhusiwi kuedit taarifa yangu.
Una maana gani sasa? Kwa nini ulisema waandishi wa habari wamekubali amri za mabwana zao?
Nilisema kwa sababu siku ile baada ya press conference, immediately kabla sijafika kwangu, napigiwa simu na mojawapo wa waandishi walio na maadili kwamba dokta, tumepigiwa simu tubadilishe kichwa cha habari.
Mwandishi wa habari alikupigia simu kwamba amepigiwa simu.
Alinipigia mwandishi wa habari wa chombo moja, amepigiwa simu na mtu wa serikali kwamba abadilishe, aweke kichwa cha habari dash dash dash. Na kweli kesho yake magazeti yote yale yalikuwepo kwenye press conference yangu yote yakatoka na kichwa cha habari moja. Sasa mimi kama mtu nayejua mambo ya information, mimi kama nilivyokuambia nilisomea na hayo mambo miaka mingi tu iliyopita, ninajua kwamba itakapotokea tumekwenda kwenye mpira, tunauangalia mchezo mmoja, lakini waandishi saba, haiwezekani mkatoka na kichwa cha habari kinachofanana, mtatofautiana kwa sababu kila mmoja ameona kwa macho yake, Kinachotokea uwanjani, lakini kila mmoja akaitafsiri kwa akili yake.
Kilichowaudhi wengi ni kwamba hukutumia neno baadhi, ni kama ulituhumu wanahabari wote.
Wale wote niliowasema pale, kwa maana ya wale hasa wa print, labda siku specify tu wale wa space. Kumbuka pale kulikuwa na waandishi wa habari waliokuwa live, wale hawaingii kwenye kategori yangu kwa sababu automatically hawako kwenye vile vichwa vya habari vinavyofanana, they were live. Kwa hiyo ni lazima ujifunze pia maana ya ile kauli yangu ina apply kwa nani. Ya kwangu haikuwa ina apply kwa wale ambao vichwa vya habari havikufanana, wale ambao walikuwa live, ambao walikuwa wanakwenda, kwa hiyo hawana kichwa cha habari ambayo kimetoka kinafanana na wenzao. Kwa hiyo wale niliosema wanajijua ni wale wote ambao vichwa vya habari, na nilispecify kwamba haiwezekani vichwa vya habari vyote vikafanana bila outside force.
Pengine hiyo kutokuwataja baadhi ndicho ambacho kiliwaudhi watu wengi sana.
Haiwezekani kwa sababu sijutii, kwa sababu logic inaniambia kwamba yule aliyekuwa live hahitaji kuudhika kwa sababu yeye alikuwa live, hakuwa na kichwa cha habari.
Kwa hiyo hujutii kauli yako.
Mwenye tatizo ni wale wote waliobadilisha vichwa vya habari. Kama hukubadilisha philosophically, logically, wewe huko kwenye ile category.
Sawa
Unapozungumza ng'ombe, ng'ombe wanajulikana wana miguu minne. Sasa wewe katikati nikisema wote nyewe ni ng'ombe, automatically wewe ambaye si una miguu minne sio ng'ombe.
sawa. Naam, Dr. Slaa, hapa katikati kumekuwa na mivutano ya hoja kati yenu wanasiasa na wadau mbalimbali wanaofuatilia masuala ya kitaifa. Mmojawapo ni ndugu Rostam Aziz akikunyoshea kidole kwamba wewe si mtu mwenye maadili. Kwanza ulifukuzwa kwenye upadre kwa kukosa maadili, ukafukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya maadili, lakini hata wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2015 uliwaacha Solemba Chadema na ukakimbilia ughaibuni. Muda mfupi baadaye ukapewa ubalozi. Kwa hiyo tusikusikilize, tukupuuze, tusikuamini, na wewe ni kizabizabina.
Asante sana, hoja nzuri sana unaileta. Ingekuwa wewe unaniuliza hilo swali kama wewe, ningekujibu tofauti, lakini Rostam sina sababu ya kumjibu kwa sababu sio saizi yangu, namba moja. Namba mbili, ukitaka majibu ya Rostam yalishatolewa Mwembe Yanga kwenye list of shame, na nilimruhusu aende mahakamani kwa sababu mtu kama anadhani amepata defamation, mahali sahihi ni mahakamani. Hakuenda toka tulipokuwa Mwembe Yanga mpaka leo. Lakini kama anasema sina maadili, basi ajitangaze na aanze kuvaa kofia za kiaskofu na mavazi ya askofu wangu, kwa sababu hayo anayeweza kusema tu ni askofu wangu au padri wangu. Sijui kama Rostam ana hadhi ya kuanza kujifanya kwamba yeye ndiye anayepima vigezo vya kiroho vya mapadri wa kanisa Katoliki, kwa sababu nina hakika hajui hata ABC ya kanisa Katoliki.
Kwa hiyo kwa ufupi, kwa wale ambao pengine hawajui, kwa nini uliacha upadre
Mimi nimeacha upadre na nimeandika kwenye kitabu ambacho umesoma kwa sababu ya principle. Nilitofautiana na kanisa langu kwa sababu kama unavyoniona leo, mimi ni mtu wa misimamo. Kama nilivyotoka Chadema ni kwa sababu ya msimamo. Kwa sababu ya misimamo yangu niliondoka kanisa Katoliki, na ndio maana mpaka leo sina ugomvi na kanisa langu. Ningegombana na kanisa nisingekuwa na uhusiano nao, lakini nigombana kwa sababu ya principle na wakanielewa, na ndio maana sina tatizo.
na ni principle yoyo ilikuondoa CCM?
Msimamo wa principle ndio huo huo uliniondoa CCM, kwa sababu kumbuka, mimi nimeingia kwenye kura ya maoni nikashinda. Baada ya kushinda kura ya maoni wakabadilisha jina langu wakamweka waliomtaka, kwa sababu na hoja kubwa iliyotumika ni kwamba mimi si mwenzao. Inawezekana we hujui siasa kisiasa, ukisema mimi si mwenzao maana yake nini?
Maana yake nini?
Maana yake ni kwamba mimi siko kwenye ufisadi, uwizi pamoja na wao. Mimi niko straightforward, mimi nimenyooka. Hawamhitaji mtu aliyenyooka, ndio maana wakaniondoa. Ndio maana wananchi wa Karatu waliomtafuta mtu mwaminifu Mwadilifu. Walikuja wenyewe na walikuja na basi mpaka Dar es Salaam, kwa sababu mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam. Wamekuja na watu 60 kwenye basi, wakasema tumemtafuta, tumekutafuta wewe kama mtu, hatukutafuta chama. Huyu wa kwao wampeleke Dodoma.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kina hayo uliyoyasema.
Hata leo yanaonekana, kwani unaweza kubisha. Kinana mwenyewe 2012 mpaka 13, 14 alizunguka nchi nzima, mojawapo ikiwa kuisema chama chake mwenyewe.
Sawa, umeongea hoja kwamba Rostam kama angeona umemchafua angeenda mahakamani. Pengine amekupuuza kama ambavyo amewaambia wananchi tukupuuze.
Basi kama amepuuza ni ya kwake. Mimi huwa simlazimishi mtu. Mimi nilisema ninachokiamini.
Wewe pia unapuuza ama utashughulikia? Kwa sababu ni kama amekuchafua.
Utachafuka kama wewe ndani mwako unajihisi kuna uchafu huo. Kama mwanasaikolojia na mwanafilosofia, mimi najua kabisa utachafuka tu pale kuna elements ndani mwako vya uchafu. Kama wewe huna uchafu, unachafukaje?
Maana kuambiwa kwamba umehongwa ubalozi.
Mimi najitambua mbele yangu na Mwenyezi Mungu wangu, element yoyote ya kuongwa haipo. Mimi nimeteuliwa kuwa balozi ambao ni utumishi uliotukuka wa taifa. Ningekuwa mwananchi wa ajabu, unapandishwa kutumikia taifa lako unakataa. Wanaofanya hivyo ni wasiojua siasa. Yeyote anayejua siasa, utumishi wa umma wa taifa, usio utumishi wa siasa kwa maana ya kuingia kwenye chama. Utumishi wa serikali ni utumishi uliotukuka katika dunia nzima. Ndio maana watu wanapopewa inakuwa ni heshima. Na nilitambua heshima niliyopewa na taifa langu na nikaitumikia kwa uaminifu kwa kipindi changu cha ubalozi, serikali yangu.
Kwa hiyo naomba nikuelewe vizuri hapo, maana yake umesema serikali chama, serikali chama. Kwa hiyo maana yake ulikuwa tayari kuwa kiongozi wa kiserikali chini ya chama ambacho ulikikataa mwaka 2000 mwaka 95.
Yeah. Ndio kitu ambacho Watanzania hawajui. Duniani kote serikali zinaundwa na vyama. Hiyo serikali iliyoundwa na chama, hicho chama kinaweza kuwa na madudu yake, lakini serikali haiongozwi na principles za chama. Uchaguzi ukishamalizika, serikali inaongozwa na misingi ya kisheria. Kwa hiyo na mimi naongozwa na misingi, baada ya kuingia naongozwa na sheria za nchi, sio tena kanuni za chama. Ningeteuliwa kuchukua nafasi labda kuwa mjumbe kwenye kamati kuu ya CCM, halmashauri kuu ya CCM, au hata ningechaguliwa kama mkuu wa mkoa, ningekataa kwa sababu mkuu wa mkoa au wa wilaya kwa taratibu za Tanzania anakuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa au ya wilaya ambayo kimsingi ni ya CCM. Hiyo ningekataa kwa sababu ningefanywa kwa cheo hicho kwa mtumishi wa CCM pia.
Sawa.
Lakini kama balozi uko huru kabisa kwa sababu huko una uhusiano na chama.
Kabla tujaenda kwenye swala la mkataba, na hoja yangu itaingia hapo, umekuwa ukijitokeza kuzungumzia usichokifahamu ama kuto kukubaliana na mkataba wa DP World dhidi ya serikali ya Tanzania kuhusu bandari.
Ndio. Ndio.
Unazungumza kwenye vyombo vya habari, unazungumza hadharani kwenye mikutano na kadhalika. Wewe umepitia mafunzo ya rais anavyotakiwa ku behave kwa maana ya presidential training. Kwa nini usingetumia njia nzuri ya kutafuta viongozi wa kiserikali, kumtafuta rais na hatimaye kumshauri kuhusu hoja zako?
Kumbuka kwamba jambo hilo lilipoanza, kwanza tulikuwa low profile na kuishauri serikali mmeingia pabaya. Hilo la kwanza. Lakini kumbuka kwa mwanzo wenyewe wa jambo hili ulikuwa wa kificho. Kumbuka kwamba taarifa ya kwanza iliyotoka kwamba watu wenye maoni wapeleke maoni yao kwenye kamati ya bunge, taarifa imetoka tarehe 5, na kwamba wenye maoni wanatakiwa wafike Dodoma kwenye kamati hiyo masaa 24 baadaye. Unapelekaje hiyo taarifa? Na bahati mbaya tulipolalamika, hata hiyo tangazo likafutwa kwenye mtandao.
Na hiyo ndio hoja iliyoko pia mahakamani kule Mbeya, kama unakumbuka kwamba Watanzania hatukupewa muda. Usingekuwa na muda wa kwenda kushauri rais, usingepata muda wa kumshauri sijui nani mwingine, kwa sababu hatukuwa na muda. Jambo hili lilifanyika kwa kificho, na kama jambo liko kwenye kificho, kuna mambo mengi yanaanza kuja. Kuna hoja ya kwamba je, ni sahihi? Je, taratibu zilizotumika ni sahihi? Je, kuna rushwa humo ndani? Unajiuliza mambo hayo mengi. Kwa hiyo tukaanza kutoa malalamiko katika hatua hiyo kuanzia mwanzo, na bahati mbaya hatukusikilizwa. Lakini la pili ambayo ni mbaya zaidi, kumbuka kwamba katika swala hili la mkataba, toka mwanzo nilipofanya siku mbili baadaye, baada ya bunge kupitisha au siku tatu, nilitoka hadharani nikasema tatizo si uwekezaji. Siku mbili baada ya bunge kupitisha azimio. Ndio namna rahisi ya kufikisha ujumbe kwa wote serikalini na kwa bunge lenyewe. Kumbuka nilitamka tatizo si uwekezaji. Hakuna anayekataa uwekezaji Tanzania, na hatujawahi kukataa uwekezaji kwa sababu tangu uhuru Tanzania imekuwa ikiwekeza.
Tatizo lipo wapi?
Tatizo ni ubovu wa ule mkataba wenyewe, yaani vifungu vya kisheria.
Tatizo lako wewe haswa vifungu vipi na vipi?
Vifungu karibu wote, unapoanza kutoa bandari za nchi nzima katika kifungu cha pili ambayo kinatoa bandari za ukanda wote wa pwani, maziwa makuu yote, dry ports, yani bandari za nchi kavu, hizo zinaitwa corridors of transport, kinachoitwa special economic zones, yani hata hiyo pale Ubungo, sio Ubungo, pale wapi pale unapoingia pale MSD, ni Kinondoni au ni wapi pale?
Ukimaanisha Kurasini?
Hii hapo katikati pale unapoenda kwenye store ya MSD, sipakumbuki jina lake ni nini.
Sawa.
Pale unakuta kuna Benjamin William Economic Zone ambayo tumewekeza hela kodi ya Watanzania. Hata hiyo inakabidhiwa kwa Mwarabu. Sasa haya yote ni vile watu hawaambiwi na hilo huwezi kuijustify kwa namna yoyote ile. Rasilimali za nchi ambazo zote tumewekeza hela zetu, kodi za Watanzania, alafu unamkabidhi kwa mtu ambaye utaratibu wa kumpata haukuwa transparent. Hiyo jambo la kwanza. Lakini mkataba unatoa exclusive right, yani haki zote kwa mtu mmoja, haki zote. Nadhani ibara ya kifungu cha 4, kifungu cha
Kifungu cha 4. Sawa, wakati unaongea nautafuta mkataba hapa. Ndio.
ya mtafute tu. Sasa unapotoa haki kwa mtu mmoja alafu unakwenda kwenye kifungu cha 23 unapokuta mkataba huo hautaji muda wa mwisho, maana yake ni kwamba labda mpaka bahari ikauke ndio tutamalizana. Hata pale unaposema unarekebishika, ni lazima muende kwenye taratibu za arbitration. Kama si mwanasheria, ukisoma huo mkataba kama gazeti la Mwananchi au Majira, hutaelewa. Utaona ni kweli kuna kifungu cha kuruhusu kuvunja, lakini kama mwanasheria unaunganisha hicho kifungu na vifungu vingine, je, ni kweli inakuruhusu kuvunja? Unaenda kifungu kingine ambacho kinazungumza kwamba ili uvunje lazima ukubaliane kwanza na yule mtu, bado umefungwa. Ili hiyo ambayo unakubaliana, mkibishana lazima muende kwenye arbitration. Mnapoenda kwenye arbitration, mmeshindwana pale, mnakwenda mahakama ya kimataifa Afrika ya Kusini. Tena mnaendaje? Kwa sheria za Uingereza. Sheria za Uingereza kwenye mambo mengi tunatofautiana nayo, na sheria hiyo na kifungu hicho kinapingana kimsingi na sheria yetu inaitwa Natural Wealth and Perpetual Sovereignty.
Kwa nini mnaonesha wasiwasi sana kuhusu uwekezaji huu?
Hatuonyeshi wasiwasi kuhusu uwekezaji.
Mnaamini kwamba kuna ubovu utatokea mpaka mnazungumzia sana masuala ya kuvunja mkataba, pewa maeneo na kadhalika?
Tuna tatizo. Nikupe mfano rahisi, kwa sababu watu wengi wanadanganywa.
Na naona hata kwa bahati mbaya hata rafiki yangu sana Chongolo anadanganya Watanzania kwamba tutachukua mawazo yenu tutarekebisha. Jambo lililoingia bungeni na kuthibitishwa na bunge, labda kwa kuwa hajawahi kuwa mbunge, hakiwezi kurekebishika kwa maoni. Ni lazima lirudi bungeni.
Ndicho mnachotaka.
Mkataba ukirudi bungeni na ukajadiliwa kwa taratibu na vikarekebishwa, sisi hatuna tatizo, lakini hakiwezekani kwa pale ilikofika, kwa sababu tumeshaingizwa tayari kwenye matatizo. Lakini tarudi huko, nataka kukueleza hivi, kinachotupa wasiwasi mkubwa ni nini? Mwananchi wa kawaida wanakwenda kumweleza faida ya uwekezaji ambayo hakuna mtu anaikatalia. Wanabeba watu kutoka maeneo, wamekuja kufanya mkutano Kawe, watu wamebeba mpaka watu wa Pwani wameletwa, wa Morogoro wameletwa pale, sawa. Wanaenda kuelimisha faida ya uwekezaji. Sasa mimi nikuulize, wewe una nyumba yako umepangisha kwa mtu, kwenye ule mkataba mnaoandikishana, cha kwanza unachoangalia ni nini? Cha kwanza unaangalia, je, utapata faida gani kutokana na kukodisha, kupangisha nyumba yako kwa mtu? Atasema atalipa shilingi 100,000, 200,000, vyovyote vile kutegemeana na ubora wa nyumba, shilingi laki kadhaa kwa mwezi, kwa muda wa miezi 6 au kwa mwaka moja au miaka 2, kadiri mlivyoandika.
Sawa sawa. Sawa.
Ile karatasi unayo hapa. Wenzetu ni wadanganyifu, wanatuambia hayo sio mkataba, wanatuambia ni makubaliano. Sasa nianzie hapo hapo.
Kati ya MOU na mkataba, si ndivyo? Ndicho unataka kuelezea?
Hapana, hapana, MOU ni kitu kingine, ukitaka nitaeleza kuanzia huko. Wao wanadanganya kwamba kilichofanyika bungeni ni makubaliano, sio mkataba, ndio wanachozungumza. Lakini rudi kwenye katiba. Tangu lini Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu uhuru imejadili makubaliano? Kilichofanyika kimefanyika kwa mujibu wa katiba. Ni ibara ya 63, ibara ndogo ya 3, ibara ndogo zaidi ya 4 ya C ya E, ndiyo kilichoruhusu mkataba ule kujadiliwa bungeni. Kwa mkataba huo, kwa jina lolote utakaloita, ni lazima ni mkataba inapata hadhi ya kimkataba ambayo unachukuliwa kama mkataba wa kimataifa, una hadhi ya katiba ya nchi. Na kwa sababu una hadhi ya katiba ya nchi, unaagiza ule mkataba, unaagiza sheria za nchi zibadilishwe, kitu kinachoitwa kwa sheria domestication. Ndio ilivyo kwa mikataba yote ambayo inajadiliwa na bunge.
Sawa sawa.
Mfano ni mikataba ya Afrika Mashariki, mikataba ya SADC, mikataba inayosainiwa na Umoja wa Mataifa, mkataba wa Afrika. Sasa wao wanakwenda kwenye faida, sisi hatuko huko.
Sawa Dr. Slaa, naomba nikurejeshe hapo umetamka kuhusiana na swala la kama likitokea la kutokea, tunaenda Afrika Kusini, tunatumia sheria ya Uingereza na kadhalika. Kuna hoja zinaibuliwa kwamba unawezaje ukawa na mwekezaji kutoka nje alafu kataka ashughulikiwe au maswala yake yashughulikiwe na mahakama za ndani, kwa sababu atajiona hayupo huru mtu huyu.
Ninakubaliana na ninakuelewa, lakini tulipopitisha sheria hatukujua. Tulipitisha sheria ya mwaka 2017 baada ya uzoefu wa muda mrefu sana wa Tanzania kupigwa sana. Kumbuka kwenye madini yetu leo tumebaki na mashimo maeneo mengine dhahabu imeisha na taifa hili halijanufaika. Mfano mzuri Buzwagi, mfano mzuri Lusu kule iko Nzega, mfano mzuri Buhemba. Migodi yote hiyo imefungwa. Kuna Mtanzania aliyenufaika? Wewe mwenyewe umenufaika na hiyo? Ukitaka kujua wananchi wananufaikaje na rasilimali yao, nenda katazame Buzwagi, kile kijiji cha pale jirani kilinufaika chochote? Nenda pale Mwadui ambapo eneo hilo ndio mpaka saa hizi tunajua ndilo lenye almasi zaidi, lakini toka mwaka 60 tuna mwekezaji. Tanzania imenufaika. Kama Tanzania yenye madini haya inaenda kukopa nje, kila wakati rais anatoka anaenda kukopa, wakati tuna madini, tuna rasilimali hapa tunashindwa kutumia, na chama kinachotawala ni hicho kimoja. Ni afadhali chama hicho kipumzike, kiingie chama kingine, Chenye uwezo wa kuweza kusimamia rasilimali. Kama nchi ya jangwa, nchi ya jangwa kama Dubai inaweza kufanya mambo iliyofanya.
Sawa.
Mwenyezi Mungu katapatia Tanzania rasilimali nyingi. Kanyaga popote kuna madini. Kanyaga pale, naenda kusini kule Msongea, Mtwara, unakuta kuna graphite, unakuta kuna chuma.
Sawa sawa.
Haya ni madini, rasilimali ya nchi. Unapomwekezea nje, kumbuka na sera mbovu ya serikali yetu, unapomwekeza, unapompatia mwekezaji yale ambayo Profesa Kabudi amekuwa akinegotiate, unakuja kuishia na 16%, eti ndio taifa inapata 16. Mwenzako mzungu anaondoka na 84% kwenda kujenga nchi yake. Hili taifa litatoka lini hapa tulipo? Hili taifa litaendelea kuwa maskini hadi lini? Tutaendelea kubeba bakuli kwenda Ulaya omba omba hadi lini? Ndio sababu tunasema yes, zungumzia uwekezaji, lakini Chama cha Mapinduzi kisisahau uwekezaji umekuwepo miaka yote na tumepigika sana na uwekezaji, tunazidi kuwa maskini, hospitali zetu hovyo, wakina mama mpaka leo, mpaka saizi nenda hospitalini utakuta mama na mtoto kwa sheria ya serikali yetu wanapaswa kutibiwa bure, alafu niambie kama wanatibiwa bure.
Sawa.
Serikali haithubutu hata kutamka hilo.
Sawa sawa.
Nimeenda hospitali moja hapa Dar es Salaam, hapa hapa ya wilaya, hospitali ya wilaya, mama amepata mapacha, hakujua kwa sababu ni wakina mama zetu ambao huwa hawaendi clinic. Anafika pale, ujauzito umeleta shida, anatakiwa kufanyiwa operation. Daktari amemlaza kwenye kitanda cha operation, anakuta kuna mapacha. Kumbe pacha mtoto mmoja shilingi 200,000, mapacha wawili 400,000. Ni upumbavu, ni upuuzi wa ajabu sana, na unataka serikali ya aina hiyo tusiikemee.
Asante sana Dr. Slaa, najua una mengi sana ya kueleza kwenye swala la mkataba huu, na umekuwa ukieleza, watu wengi wamesikia. Kwenye swala la uwekezaji hapa, hususan kwenye sheria, kuna wanaosema mna wasiwasi gani? Kwa sababu DP World wakiingia nchini, kwanza kitu kimojawapo watasajiliwa kama kampuni ya Kitanzania ambayo inafanya kazi Tanzania kwa sheria za Tanzania. Kwa kifupi sana hili
Tatizo wanaozungumza ni wale wanaosoma mkataba wa kisheria kama gazeti, hawajui namna ya kutafsiri maneno. Hapo hapo unapozungumza hivi, unajua kwamba DP World katika mkataba huu imesema haya makampuni yatakayotekeleza hiyo miradi mdogo mdogo, wao ndio wenye mamlaka ya kuteua kampuni, wao ndio wenye kuteua makampuni, au wataleta makampuni ya kwao au makampuni yatakayosajiliwa Tanzania na wao.
Kifupi sana Dr. Slaa.
Kwa kimsingi hakuna kampuni hata moja ya Tanzania ikitokea hivyo kama tulivyo leo, uje ukate shingo langu, uje ukate shingo langu, kwa sababu mkataba uko clear.
Eh?
Wataanzisha makampuni yao, watasajili makampuni yao
Kwa sheria zao.
kwa sheria za kwetu, lakini profits inatoka nje. Mimi nataka yakisajiliwa hapa, makampuni yangu ya Kitanzania ya kina Lambert na wale vijana wangu waanzishe kampuni yao ili wafanye zile shughuli, lakini hiyo kwenye mkataba haipo.
Sawa. Sawa. Dr. Slaa, nimekusikia kwenye maongezi yako ukitaja Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi wametuletea hiki na kile. Mazungumzo yenu ya hivi karibuni mlikuwa mkionyesha wazi kwamba swala hili si la kichama, na haswa hata baada ya katibu wa uenezi wa CCM Sophia Mjema alivyosema walipojadili ndani ya Chama cha Mapinduzi waliona swala hili lipo ndani ya ilani ya chama, Watanzania waelimishwe. Unaihusisha vipi CCM na hili?
Mambo mbalimbali. Kwanza, Sophia Mjema hajui alichozungumza, kwa sababu ilani tunayo sisi, tunaisoma. Sijui kama wewe umechunguza ile kifungu cha imani ukurasa wa 82 wanaosema, nenda kaangalie kwenye kile kifungu wanachozungumza ni kwamba watatengeneza matenki ya LPG, watatengeneza makambi, tena na kushukuru umeileta hiyo, watatengeneza makambi ya LPG, wataboresha bandari. Hawakusema habari ya kumleta mwekezaji, haipo kwenye ilani. Lakini kitu ambacho hujui, hata LPG, kwa taarifa yako sasa ambayo nataka nikuambie baadaye, ukitaka nitakutumia dokumenti yenyewe. Hiyo matanki ya LPG Wako importers zaidi ya 13 wanaotakiwa kuingiza nchini yale mafuta ya LPG ambayo hatimaye ndio yanaingizwa kwenye hayo matanki ambayo tumejenga sisi kama nchi kwa hela yetu ya TPA. Tarehe 13 Oktoba 2021, wala hakuna anayejua, kwa mchakato ambao hatuujui. Mbarawa huyo huyo tunayemtuhumu kwa DP World amekabidhi hayo ambayo yako kwenye ilani kwa mchakato usiojulikana, na nitakupa document, kwa mchakato usio transparent, kasain hata kabla mchakato haujakamilika, jambo linaloashiria na lenyewe labda kuna rushwa, labda kuna mchakato ambao sio halali.
Sawa.
Watanzania wenye nia njema wamechomoa na hiyo document. Tumerudi kwenye mwaka ule wa Mwembe Yanga, Watanzania wameanza kutuchomolea nyaraka sasa kutoka ofisi za serikali. Kwa hiyo tuna taarifa, na hiyo nikumbushe, nikupe hiyo document.
Sawa, nitaichukua hiyo niisome hiyo nyaraka. Mmekuwa mkipigia kelele DP World kwenye uwekezaji huu wa bandarini.
Lakini nimalize ile ya CCM, sijamalizia ile kilichosemwa na Sophia Mjema. Kama nilivyokuambia, Sofia alikuwa hajui hata anachozungumza. Ilani inapoandikwa kinatengenezwa kitu kilichoahidiwa. Hakuna mahali popote kwamba watamleta mwekezaji wa nje.
Sawa.
Lakini pia kama kwenye ilani CCM wangeweka kwamba wataleta wawekezaji, sina hakika kama Watanzania watawapigia kura. Ibara ya 9 ya katiba inasema kazi ya chama cha siasa ni kuhakikisha wananchi wanahudumiwa, sio kwamba tutaleta mwekezaji kwa
Kwani Dr. Slaa, wewe ukimwambia mwanao nitakupeleka utapata elimu, ni lazima umwambie kwamba utakwenda shule gani? Kwa sababu labda tafsiri ya kuboresha ndiyo hiyo, kuleta wawekezaji.
Tafsiri ya kuboresha inaweza unayo, maana yake utakuwa umemfumba mtoto wako. Baba ukiwa sahihi utasema nitakupeleka English medium kwa sababu nataka nikupeleke kwa shule bora, au utamwambia nataka kupeleka Marekani Harvard. Nataka unamwambia kwa sababu ili mtoto
Sasa pengine sasa CCM kusema kuboresha
achague yeye anataka kwenda shule bora ipi.
sasa labda katika kuboresha CCM walimaanisha hiki wanachokifanya.
Hawakutuambia, walituficha. Ndio hayo ambayo sasa yanatokea, na nimekuambia tayari kuna uhuni umetokea wa kuwapa hiyo nilichokuambia nitakupa waraka, sijui kama umeelewa. Kilichofanyika, eneo linalotumika na watu 13 anakabidhiwa mtu mmoja, ni sawa na kujenga josho lile la ng'ombe kwenye kijiji. Si unajua ng'ombe ukiwa unapeleka katikati ya kijiji, josho ni moja kwa kawaida, huwezi kujenga josho kwa kila mtu.
Ndio, nakuelewa.
Alafu josho hili la kijiji kizima unamkabidhi Lambert peke yake. Kwa tukija sisi wote lazima tuende tupige magoti kwa Lambert. Chama cha aina hiyo kinachofanya mambo ya namna hiyo si chama ambacho Watanzania wanakitaka.
Sawa, najua una mengi kama nilivyosema. Unataka kutuambieje TICS wao wamekuwa wakifanya vizuri pengine kuliko ambavyo mnaona kinachoenda kufanyika kwa DP World?
Wanani?
TICS ambao wanaondoka sasa,
Na hiyo ndio udanganyifu unaofanyika. Lini uliona mkataba wa TICS umepelekwa bungeni? Ulijadiliwa bungeni? Kama ulijadiliwa mwaka gani? Msilishwe maneno na hamhoji.
una maana gani? Kuto kujadiliwa maana yake ni nini?
Maana yake si mkataba wa hadhi ya huu wa DP World. Ule ni mkataba uliosainiwa tu ofisini kama mikataba ya kutengeneza barabara. Umeona mikataba ya barabara hata siku moja inapelekwa bungeni? Ni mikataba ya kawaida ya biashara, haibadilishi sheria za nchi. IGA inabadilisha sheria za nchi. Ni mkataba mhovyo wa hovyo, haujawahi kutokea tangu uhuru. Kwa hiyo huwezi kulinganisha na TICS. TICS walikabidhiwa tu kitu kinachoitwa container terminal. Jamani, fanyeni utafiti. Nchi hii itakufa kwa sababu na kama waandishi wa habari hamtafanya utafiti na mkaokoa nchi hii, mtapata laana huko mbele ya safari. Na wametumia sana hilo kuwaambia wananchi kwamba huu si mara ya kwanza tulikuwa na TICS, na TICS yenyewe ni ya Bwana Karamagi, leo ni mwenyekiti wa CCM. Tulikuwa naye bungeni na sisi hatukulalamika kwa TICS, hatukupiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa mkataba wa kawaida wa biashara, hauuzi nchi, haukuchukua bandari, ulichukua kipengele kidogo sana cha bandari.
Sawa sawa.
Masuala ya usalama TICS haikuhusika. Leo unakabidhi bandari yote Unauza usalama wa taifa, kwa sababu huwezi kuweka mlango wa nyumba yako ukakabidhi nyumba yako gate. Kwa nini tunaweka ile gate kwenye mlango? Kwa nini tumeweka gate hapo? Bandari ni mlango wa kuingilia kwenye taifa,
Sawa sawa, Dr. Slaa.
na kuna kifungu ambacho sasa wanakirekebisha. Nataka uelewe, kifupi sana, nataka uelewe.
Kifupi sana. Kifupi sana Dr. Slaa.
Wanakwenda kuruhusiwa Septemba bunge litakapokutana kwa mabadiliko yanayoitwa mabadiliko bill supplement ya tarehe 10 Mei, na hili taifa halikujulishwa kabla. Tena kwa dharau wametengeneza bill supplement Mei, hata kabla mkutano, hata mkataba haujapelekwa bungeni. Uone hao watu wanavyotudharau. Kwa mujibu wa hiyo bill supplement, yani huo mswada wa kwenda kufanyia marekebisho sheria yetu, wanazungumza kuwapa hawa access bila mipaka, waweze DP kuleta mizigo yao kutoka nje, haina definition, na wanaweza kuleta kutoka nje, yani nchi zilizoko hinterland, yani nchi za Kiafrika zilizoko mbele ya Tanzania, Rwanda, Burundi na kadhalika, na kuleta kutoka Ulaya au kutoka kwao ili waweze kupeleka kule.
Sawa sawa.
Nikuulize hivi, wakipeleka kwa mfano silaha ikapitishwa, na bahati mbaya wakaenda kumsaidia labda, na hii ni nadharia, wakamsaidia mtu mpinzani wa Kagame, na hii imetokea. Mimi nilikuwa katibu mkuu, nimepokea silaha nyingi sana zilizokuwa zinaendeshwa hata kuja kupindua Tanzania. Ninachozungumza ni vitu navijua. Baraza la Maaskofu kwenye makontena ya majimbo tumeingiziwa silaha na mimi nikazuia.
Sawa.
Ndio maana napopiga kelele leo nazungumza kitu ambacho nakijua kimefanyika. Je, ikitokea hivyo, hatujagombana sisi na jirani yetu Kagame?
Kinacholalamikiwa na baadhi ya watu wengi ni nyinyi kutokuwa na staha katika kueleza maoni yenu ama kukosoa hizi hoja. Mnaita watu wajinga, wapuuzi na lugha nyingine nyingi za kuudhi. Kwa nini msitumie staha katika kueleza hoja zenu?
Kwanza nikurudishe, inaonekana hamelewi mnachozungumza. Neno mjinga limeanza kutumika na sisi. Wa kwanza kwa Tanzania alianza kutumia neno mjinga na mpumbavu ni nani? Mwalimu Nyerere. Kwamba mjinga huna namna nyingine ya kumwambia, mwambie mmoja kwa mjinga, labda atajifunza. Ndio alianzisha maneno mjinga na mpumbavu. Na mtu wa aina hiyo anataka kuingiza taifa kwenye maangamizi, huna neno lingine, ni mjinga.
Dr. Slaa, unajua nakwambia haya kwa sababu moja kati ya maneno yako ni kusema wananchi, ni kama kusema kwamba wananchi ikiwezekana waipindue serikali kwa haya yanaendelea. Huu si uhaini
Uhaini unatafsiri katika sheria zetu. Ninafahamu sheria, nafahamu katiba. Ninapozungumza nalindwa na kifungu cha 55 cha sheria ya mwenendo wa jinai ambayo imetamka wazi kuiambia serikali, hapa mmeharibu, hapa mnafanya makosa, hapa ni wajinga. Hiyo sheria inalikinga. Kwa hiyo kesho mtu anaita,
ndio mpaka upelekee kutaka kushawishi wananchi wafanye mapinduzi kwenye taifa lako?
hakuna mapinduzi, unaiambia ili kuokoa taifa. Unaiambia taifa kwamba hapa mmekosea. Yule hatakii mema, anaangamiza not only sisi, ataangamiza watoto wetu, wajukuu zetu, kwa sababu unapopeleka rasilimali ya nchi kwa mtu wa aina hiyo, madhara hayako kwangu Dr. Slaa, kwa watoto wangu, watoto wa watoto wangu, na labda miaka 200 ijayo.
Hoja yangu hapo inakuja ni kwamba kwa nini unamnyoshea kidole rais kwenye hili? Kwa sababu wakati ukizungumza kuhusiana na demokrasia mwaka kipindi cha hayati Magufuli ulisema alishauriwa vibaya na baadhi ya wataalamu wa kisheria.
Hapo umenisaidia.
Kwa nini msiwanyoshee vidole wataalamu wetu wa kisheria, mnamnyoshea rais?
Sababu ni moja tu, na bahati mbaya au nzuri, hamfanyi au utafiti au mnajua mnafunika au mnakuwa na uoga. Nani alishuhudia uwekaji saini MOU kati ya TPA na kampuni ya Dubai DP World? Rais mwenyewe alishuhudia. Pili, nani ameweka saini mamlaka? Nani alikabidhi mamlaka kwa Mbarawa waziri kusaini? Ya kwanza mama alishuhudia, kiongozi wa nchi. Ya pili, mama ametoa kwa mkono wake, I hereby authorize you to sign Inawezekana maneno sio accurate na najaribu kuyakumbuka tu kichwani. I hereby sign, authorize you to sign on behalf of the United Republic of Tanzania and Dubai. Kiingereza chenyewe kibovu, aibu kwa taifa letu kwamba hatujui hata neno and maana yake nini. Taifa hili halina wanasheria. Mama alitengeneza mwenyewe au hakutumia wanasheria? Kwa nini tunalipa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kodi yetu, alafu tunaenda kuaibishwa kwa rais kusaini Kiingereza cha hovyo namna hiyo? Sijui kama unaelewa hata maana yake hiyo. Hiyo maana yake ni kwamba na kuruhusu kuweka saini kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dubai. Tangu lini Samia amekuwa rais wa Dubai kiasi cha kumpa Mbarawa mamlaka ya kusaini kwa niaba ya Tanzania na niaba ya Dubai? Kiingereza tu. Sasa ni Kiingereza cha kisheria.
Sawa.
La kwanza, la pili hilo. Baada ya kutambua hilo, nani mwingine utamlaumu isipokuwa yule wa kwanza? Kwa mujibu wa katiba yetu, rais anafanya kila kitu, wale wengine wote ni wasaidizi tu. Kwani lazima tuanze na rais mwenyewe, tutateremka kwa ofisi ya mwanasheria mkuu, tutateremka kwa Mbarawa. Ndio maana tumesema na hao wajiuzulu.
Sawa sawa.
Rais hatukusema ajiuzulu kwa sababu tunajua kwa katiba rais wetu miaka 5, lakini Mbarawa tumesema ajiuzulu.
Lakini ulisema kwamba ulitamka swala la kupinduliwa kwa serikali.
Hapana, mimi sikutamka kupinduliwa. Nimesema haya yanaweza kusababisha kupinduliwa, na hiyo ni haki yangu kuisema, kwa sababu ninaionya serikali kifungu cha 55 cha sheria hiyo niliyotaja, sheria ya mwenendo wa jinai.
Sawa sawa.
Unaweza kumwambia rais, rais, ukiendelea hivi utakuja kupinduliwa.
Sawa, Dr. Slaa Balozi. Ni Dr. Wilbrod Peter Slaa, mwanasiasa lakini pia kiongozi wa muda mrefu kwenye vyama na baadaye akatuwakilisha kwenye mataifa mengineyo.
Lakini usisahau ni mwanasheria, maana usisahau PhD yangu ni ya sheria.
Ni mwanasheria pia, ananikumbusha PhD yake ni ya sheria. Tunazungumza masuala ya kitaifa. Sasa tukimaliza hapo, Dr. Slaa, unadhani nini kwa kifupi sana, nini serikali inapaswa kufanya ili iepukane na hayo mnayoona ni wasiwasi?
Haya sio maneno yangu, nitakoti maneno ya gwiji wa sheria nchi hii. Profesa Shivji ndiye mwalimu wa wanasheria takriban wote wa nchi hii waliomaliza labda kabla ya miaka 5 10 iliyopita, wote including mwanasheria mkuu wa serikali.
Sawa.
Huyo bwana amesemaje? Kwenye mkataba huu hakuna namna yoyote ya kurekebisha isipokuwa bunge lijishushe, yani liwe na humility, lijishushe, likubali kusema tulikosea, sasa lifute ule mkataba, alafu kama wanahitaji uanze upya. That is the only way legally, njia pekee ya kisheria. Na uone kwa jinsi gani tumejiingiza kwenye tatizo. Ndio maana tunapopiga kelele tunajua tunapigia kelele nini.
Hakutakuwa na gharama?
Ni afadhali leo tuingie kwenye gharama, kwa sababu itakuwa ndogo. Kule mbele ya safari usipotekelezeka huu mkataba tutalipa mabilioni. Leo hii katika kesi 10 zilizoko mahakamani, mahakama za kimataifa, 4 tayari tumeshapigwa, tena tunalipa mabilioni. Hatulipi.
Sawa.
Ndege yetu si juzi tu ilishuka kule, na serikali wala haituambii kwamba wamelipa shilingi ngapi.
Sawa. Kwa hivyo mwanzo uliniambia kuhusiana na kurudisha mkataba huu bungeni. Kwa hiyo ni bora kuufuta ama ni bora kurudisha bungeni sasa katika hoja hii?
Hawezi kufutwa, ni bunge. Ndio maana nikakwambia kadiri ya Shivji namna ya kuufuta ni kurudisha bungeni ili uweze kufutwa na bunge.
Okay, kwa hiyo turudishe bungeni. Ni kurudisha bungeni.
Neno la kisheria pale ni kurevoke.
Sawa.
Bunge likisema sisi katika mamlaka yetu ya kibunge inaitwa sovereign power, huu mkataba tunauondoa, unaondoka na bunge halitaweza kuulizwa mahali popote duniani.
Sawa sawa.
Hakuna mahakama itaihoji bunge, ndio sheria ilivyo.
Nashukuru. Wakati tunazungumza hapa umezungumza katiba mpya. Kidogo naomba nikuulize mambo mawili tu ya mwisho kwenye katiba. Zogo la katiba mpya mmekuwa mkilipiga sana. Mheshimiwa Rais akaonyesha nia ya kutaka kushughulika na katiba, lakini bado mnapiga kelele na mnasema wananchi wanataka, lakini kiukweli hamna ushahidi wa wazi kwamba wananchi wa Tanzania hii wanataka katiba, bali ni nyinyi wanasiasa.
Lambert, utanifanya nichukue rungu nikupige kichwa kwa sababu unapotosha. Namba moja, unasema nia rais nchi haiongozwi kwa nia, nchi inaongozwa kwa sheria. Acheni kupotosha.
Ndio maana tuna katiba ya nchi na tuna mavitabu na mavitabu vya sheria. Tunakwenda bungeni kila mwaka mara 4 kutunga sheria. Nchi inaongozwa kwa sheria, nchi haiongozwi kwa nia. Hakuna popote duniani utakuta nchi
Lakini nyinyi mkiwa mnapiga kelele za kutaka mabadiliko ya katiba, mnamtaja rais na kumuomba afanyie kazi.
ndio kwa sababu rais amejifanya malkia, ndio yeye kila kitu.
Amejifanya ama sheria inamfanya?
Sheria imemfanya, na ndio tumemwambia ondoa hii ili usio malkia, ili na wewe uweze kulindwa.
Sasa akiwa kwenye nafasi yake ya malkia kama unavyosema, ndio ameonyesha nia sasa.
Hawezi kuonyesha nia, tunataka kuona matendo. Sasa hivi kinachofanyika ni kiini macho. Kwanza kapeleka kwa msajili wa vyama eti aitishe, aanzishe mchakato huo. Msajili wa vyama tangu lini akapewa mamlaka? Tatizo ni kwamba hamjui sheria, hamtafiti, alafu mnakuja kusema kapewa fulani. Huyo bwana kazi yake kwa instrument ya sheria iliyoko, kazi yake ni kusimamia kulea vyama vya siasa.
Na wanasiasa nyinyi ndio mnapiga kelele za katiba, na ndio maana mlezi wenu kawa sehemu ya hilo.
Katiba hapana, katiba si mali ya wanasiasa. Katiba ni ya Watanzania. Kwa hiyo msajili hana mamlaka na katiba.
Kuna ushahidi kiasi gani kwamba wananchi wengi tofauti na nyinyi wanasiasa wanataka katiba?
Very good. Najua. Ngoja nikupe jibu. Inawezekana ulikuwa mdogo wakati Jaji Warioba anazunguka nchi nzima. Vitabu vyake vipo, kama ulikuwa shule bado. Naenda karejee volumes zile vile vitabu. Unahitaji gari yako nzima ile pick up kubeba vile vitabu. Yale ni mawazo ya Watanzania mwaka 2014, si zamani. Wananchi wenyewe, mimi mwenyewe kama katibu mkuu wa Chadema wakati ule nimezunguka vijiji nadhani karibu robo tatu ya vijiji vya Tanzania, ukijumlisha na viongozi wenzangu wakati ule kina Tundu Lissu, hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hatujaenda. Kwa tunachozungumza ni mawazo ya Watanzania. Sisi sawa na Warioba tuligawa karatasi, sio kusikiliza tu kwenye mkutano, tuliwagawia makaratasi, andikeni mnachotaka. Wananchi waliandika kwa mikono yao, wanataka mabadiliko magani ya aina gani kwenye katiba iliyoko.
Sawa,
Kwa hiyo tunapozungumza tunazungumzia kitu chenye uhakika, mawazo ya Watanzania. Lakini ya pili, ya tatu, katiba si mali ya rais. Ni sawa na wewe. Wewe ni mwajiriwa wa Zamaradi. Wa nini? Zamaradi au Zamaradi si wewe ni mwajiriwa wa Zamaradi.
upo sahihi.
Ulipoajiriwa wewe uliambiwa tengeneza mkataba alafu mimi nitakuajiri. Au mwajiri alifikiria anatafuta mtu wa aina gani, anakuandikia mkataba, wewe ukasaini kwa kukubali kuajiriwa kwa masharti ya tajiri. Sisi ndio matajiri, ibara ya 8 ya katiba ya leo hiyo hiyo mbovu. Sisi ndio waajiriwa wa rais. Inatamka kabisa serikali itapata mamlaka yake yote, haijasema baadhi, yote kwa rais, kwa wananchi.
Lakini swala la katiba ni mchakato, Dr. Slaa, unakubaliana na mimi?
Nimekataa mimi hilo.
Kama ni mchakato, linahitaji muda, linahitaji fedha, linahitaji uendeshaji na kadhalika.
Nilikataa. Tungeanza wakati tulipoomba, leo tuko hapa. Hata pamoja na hiyo nia njema uliyosema, hiyo nia njema onyesha tangu tulipoanza kudai, leo tumepata nini?
Lakini mnapiga zogo kama vile rais ambaye mnamwambia amekaa miaka 5 madarakani.
Tunamwambia rais ambaye alikuwa makamu mwenyekiti, tunamwambia rais ambaye alikuwa mwenyekiti wa bunge la katiba, ambaye tuna hakika pia alikuwa sehemu ya kuvuruga kwa sababu alioharibu ni CCM na yeye ndiye alikuwa makamu mwenyekiti. Tunamwambia rais ambaye leo ana miaka 2, angeweza kwa miaka 2 tungekuwa tumeshasogea mbali sana kupata katiba mpya.
Nasema katiba hii, nimekuuliza kwamba katiba hii kama ni wananchi wanataka kama nyinyi, kwa sababu hata tukiwasikia mara nyingi mnazungumza tu nafasi za uongozi, huyu asiwe na mamlaka haya, huyu aishie hapa kimamlaka na kadhalika.
Hiyo ni kweli kabisa, na ndio maana na mimi sikubaliani kuikabidhi kwanza kwa msajili, kwa sababu hiyo inawasaidia wanasiasa. Lakini la pili, na mimi sikubaliani mchakato wa katiba uwe mchakato wa wanasiasa, kwa sababu wanaangalia maslahi yao. Sisi tuna hoja nyingi sana wa Tanzania. Moja, haya mambo yote yote ambayo yametufanya tuwe maskini, kwa mfano madini yameliwa yote kwa sababu katiba mbovu. Mkataba wa DP tumeingia kwa sababu katiba mbovu.
Sawa.
Kwa hiyo tungekuwa na haya, wananchi watanufaika. Mimi suala la nani anaingia kuwa mbunge hii halinihusu mimi.
Kwa hiyo katiba itaondoa matatizo ya wananchi.
Tuwe na katiba ndiyo jibu la haya yanayotokea la DP World leo na yote yanayotokea. Kwa nini Miradi yetu yote inakabidhiwa kwa wageni, sisi hatunufaiki.
Dr. Wilbrod Slaa, nakushukuru sana. Tutatafuta wakati tuje hapa ama tutatafuta mazingira mengineyo ili swala la katiba mtuliweshe vizuri kati ya pande mbili zinazovutana. Uwepo wewe, pengine wawepo pia watu wengine wa upande wa pili watuambie wanasemaje.
Mimi sina shida, ila uniletee wanasheria, usiniletee wanasiasa, kwa sababu misingi ya majadiliano hapa, katiba ni sheria na inahitaji uelewa wa mtu ambaye anajadili swala hilo, tofauti na sasa Chongolo anavyobeba watu kwa malori, anajaza uwanja, alafu anaenda kuwaambia mambo ya sheria watu ambao hawajui hata ABC ya sheria.
Sawa sawa. Sawa.
Huu ni udanganyifu, ni uhaini. Narudia, ni uhaini kuwabeba Watanzania na kusema Watanzania wa CCM wanakubali mkataba wa DP World. Ni uhaini.
Sawa. Asante. Ni Dr. Wilbrod Slaa na hapa tupo nyumbani kwake tukizungumza kuhusiana na masuala ya kitaifa. Lakini mzee, tumekuja hapa naona unatuhudumia maji wewe. Mama yuko wapi? Maana hili pia watu wameuliza kwenye harakati za siasa zako, mama amekuwa akionekana yuko mbele sana akikusaidia.
Mama alikuwa mwanasiasa, amezunguka Tanzania nzima, lakini katika mazingira tulioondoka mwaka 2015, mimi wote na familia nzima tuliondoka tukaenda Canada. Kwa hiyo kama nilivyochomolewa Canada, nikachomolewa nikapelekwa Stockholm. Watoto niliwaacha Canada na mama wako kwenye shule na watoto wana haki zao, nisingeweza kuwatoa shule iliyoko kule Canada niwapeleke Sweden waanze kujifunza Kiswidi ambayo hata huku baadaye wakirudi hawawezi kuitumia. Kwa hiyo wako bado shule.
Kwa hiyo mke pamoja na watoto wapo Sweden na wanakuja Canada, kumradhi, na wanakuja lakini mara moja moja.
Ndio. Sio Sweden, Canada. Ndio. Hawajaweza kuja kwa sababu ya matatizo ya COVID. Wenzetu bado wana masharti ya safari. Kwa hiyo bado labda mwaka kesho. Walitaka kuja mwaka huu lakini bado imeshindikana.
Asante Dr. Slaa. Asante sana kwa kutazama Black and White kutoka hapa ZamaradiTV, na mimi ni Stanislaus Lambert. Usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ni ZamaradiTV, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tukutane tena kwenye Black and White nyingineyo. Bye bye.